Kwanza nashukuru kwa mfululizo wa hii michezo inavyoendelea, na kushinda kwetu kumetokana na makosa ambayo wenzetu wameyafanya. Kwa hiyo hatuwezi kujisifu sana, mpira ndivyo unavyokuwa. Mtu ukifanya makosa maanake lazima upate nafasi. Kama nazitumia nafasi nitakuwa na sehemu ya ushindi. Kingine kwa mchezo ulivyo, unajua hata hali ya hewa pia imechangia. Sasa tunazungumza vitu very technical. Alafu tukumbuke ya kwamba hawa Kagera mchezo uliopita walitumia nguvu sana kucheza na wale na timu ya Yanga kama sikosei. Sasa nguvu iliyotumika na muda wa recovery umekuwa mdogo, inawezekana ikawa moja ya sababu. Sisemi sana hivyo, lakini hivyo ni vitu atakayeviona ni mtu wa ufundi. Otherwise sisi tumecheza, tumepata ushindi, tunashukuru kwa sababu tumepata pointi 3 na kuweza kusonga katika ligi yetu ya Tanzania. Unajua huyu Charles amekuwa muda mrefu nje ya mpira. Sasa hivi kitu ambacho nataka kutazama ni muda tu wa training ambao umebana kutokana na mechi ilivyo. Lakini anatakiwa apate special training kwa sababu utamwona ni overweight. Sasa overweight inakuwa na mambo mengi. Moja, overweight ni uvivu. Sasa utaona kadri anavyocheza anataka ajifanye acheze kwa ajili ya uwezo wake, sasa anatumia nguvu extra ambazo kwa wakati mmoja au mwingine unamfanyia akose nafasi, lakini ni mchezaji mzuri, baadaye atakuwa katika performance tutakapo deal naye yeye mwenyewe individual. Sawa, unajua kwa kawaida mwalimu lazima uwe na wachezaji wako akiba kutokana na situation ya mpira. Tunao substitute ambao tunajua atakapoenda atabadilisha mchezo. Pamoja ni kwamba substitute ni bomu, inaweza ka function au kuto function, lakini tuna wachezaji special ambao tunajua tutakapomweka huyu kutokana na wapinzani wetu lazima atasababisha timu yetu kufanya vizuri. Kwa hiyo tunawapa hongera kwa kufanya hivyo na kuweza kutupa ushindi.